Kuna maneno vijiweni vijana udanganyana. Asiyekuwa labda Muislamu amwambia Muislamu, hata mimi natamani, lakini Uislamu bwana una sheria nyingi. Uislamu bwana ukiingia huna huko na freedom. Aurongo. Muumini lazima awe bila kuwa na kidogo tu umebebwa. Kweli Uislamu bwana unatunyima uhuru. Uislamu haukunyimi uhuru baba, bali Uislamu ndio ulioleta uhuru, na uhuru mkubwa ni uhuru wa akili, kupewa nafasi akili yako ifanye kazi. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kule kupewa nafasi, kila kitu kikija, wewe sio goalkeeper, kila unacholetewa nyaka. Hata goalkeeper makiki mengine huyo kujifanya, maana aliona ile tanipasua kifua hivi, tumeelewana, akajifanya ameruka pili, kumbe ameliacha, sema kuna maisha mbele baada ya hapo. Sasa wewe si kila kitu unachoambiwa na ulimwengu akibeba tu. Kuna wengine malengo yao ni kukutoa katika mpango sahihi wa maisha mazuri. Uislamu haukuja kumnyima mtu uhuru. Uislamu umekuja kutengeneza uhuru uwe una faida mbili. Uhuru wa kila mtu uwe na mambo mawili, la dharara wala dhirara. Hakuna kujidhuru wewe wala hakuna kumdhuru mwingine mwenzako. Ndio uhuru wa Uislamu, ndio huo umekuja kumweka mtu awe salama yeye na aweweke salama wengine. Na hiyo ndio akili ya mwanadamu yatakaishi hivyo. Hivi ingekuwa hakuna mpango wa barabara kwamba anayekuja anatumia mkono gani, anayekwenda anatumia mkono gani, siku moja kungetokea hasara ngapi? Ajali ngapi zingetokea? Sasa sema hii mambo ya kuwekewa sheria bwana, hii hatuna haja bwana, hii hatunyima sisi bwana, tumejitawala bwana, mungekufa. Tumeelewana? Sheria zimekuja kwa malengo ya kukuweka wewe salama, na ndio Uislamu. Na hakuna anayeweza kukupangia sheria kukuweka salama kuliko yule aliyekuleta, kwa sababu aliyekuleta ndiye anayekujua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hivyo nani mwingine atakujua zaidi ya yeye muumbaji aliyekuumba?
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.